Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Leo nataka nikupe siri hii ambayo itakusaidia kwenye maisha yako. Kila muumini yeyote, bila kujali ni dini gani, ni Romani, ni Lutheran, ni Pentecosti, mtu yeyote tu aliyempokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ana Roho Mtakatifu. Kila mwanadamu yeyote. Nataka tusome kitabu kutoka Warumi 8 sura ya 9, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Hii ina maana gani na inakufundisha nini? Kwamba unapokuwa na Roho wa Mungu, ina maana utafata mambo ya roho, si ya mwili. Watu wengi hapa duniani huwa tunatawaliwa sana na miili kuliko roho. Lakini Yesu ameonya akasemaje? Ukiwa unafata vitu vya mwili utajitenga naye, hautoweza kufika kokote, na Yesu atakutupilia mbali. Watu wengi hapa duniani huwa tunajikuta kwa sababu ya mambo ya kidunia tuko tayari tumpinge, tulazimishe mwili kufanya vitu ambavyo sivyo, na tunaacha roho yetu. Kumbuka maandiko amesema kwamba roho iradhi, lakini mwili unakataa. Lakini leo lazimisha mwili wako usije ukaongoza roho yako, kwa sababu ili uweze kuwa wa Kristo basi lazima uweze kuruhusu roho itawale. Na hiyo ndo njia pekee ya kuzidi kuongozwa na roho, kumilikiwa na roho, kutawaliwa na roho, kufanikishwa na roho, na mwisho wa mwisho kuishi maisha yanayompendeza Yesu Kristo. Nataka nikwambie leo una uwezo wa dakika yote, saa yote, maisha yako yote na nguvu yako ya Roho Mtakatifu kuongezeka unapoacha kufata mambo ya mwili ukafata mambo ya rohoni. Maisha yako leo badilika ili umuone Bwana akitenda jambo kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.